Ambao wako mijini, lakini tuzungumzie hali ya wale wazazi na watoto wako mashinani.
Ndio.
Maanake tunaona hapa kama nilivyosema wanatumiwa homework kwenye mtandao, lakini yule mtoto itakuwaje?
Mm.
Na pia uzungumzie yule mzazi ambaye alisema athari, kama tulivyosema, moja ya athari alisema ni wanakasirikiana sana kwa nyumba.
Mm. Ndio.
Unasema wakati mwingine mtoto anaweza rudi nyuma, alikuwa ameacha kukojoa, hasa anakojoa.
Mm.
Wakati mwingine anakuwa na ile hasira, tantrums, anarusha tu vitu na hakusikizi.
Mm. Mm. Wacha hata nianze na hiyo mambo ya kurudi nyuma, sababu hata watoto wanasomea katika mitandao, wakirudi shule kuna vile watarudi nyuma kidogo, sababu kisaikolojia hata wakisoma kwa mitandao hawakuwa sawa. Kwa hivyo tunafaa kuelewa kwamba watoto wote wakirudi shule watarudi nyuma. Kwa hivyo walimu na wazazi wanafaa kuwa wavumilivu na kuelewa kwamba watoto pia walikuwa wanapita katika hili janga na hawakuwa sawa. La pili naweza sema ni
Na hapo kwa kirudi nyuma itabidi tu wazazi tuwazungumzie na kuambia
ndio, ndio. Tuwazungumzie, hata walimu wawazungumzie, waweze kuwaambia ya kwamba hata kama ulirudi nyuma unaweza songa mbele. Kitu naweza sema kwa muda huu ni mwafaka sana sisi kama jamii tujifundishe na tufundishe watoto wetu ya kwamba mambo yakibadilika bado maisha yanaweza kuwa sawa. Hata kama maisha hubadilika, tunaweza badilika nayo, lakini haimaanishi hatutakuwa na furaha. Yaani tutabaki tu na huzuni mpaka mambo yarudi vile yalivyokuwa mbeleni. Nikienda kwa ule mtoto yuko mashinani, pia naweza taka kusema ya kwamba kama tulivyokuwa tumewekewa katika sheria, watoto wangekuwa wanafaa kufunga hii wiki.
Hii wiki Maanake ni wiki ya Pasaka,
Hii wiki. Kwa hivyo hata wale ndio, hii ni wiki ya Pasaka. Kwa hivyo wale wako kwa mitandao na wale wako mashinani, tunafaa kujua kwamba huu ni wakati wa likizo.
likizo
Likizo.
Kwa hivyo ni nini tungefanya kawaida wakati wa likizo? Kwa hivyo tunafaa kuanza kuwa na ratiba ya kwamba hii ni likizo, kwa hivyo watoto wetu walikuwa wanafanya nini katika likizo. Kama uko mashinani na uko na vitabu, ni sawa pia mtoto akiendelea tu kusoma. Si lazima asome hizi vitabu za silabasi, wanaweza soma hizi vitabu za tunaita storybooks, hizi za kuendeleza tu za hadithi, hizi za kuendelea, waendelee tu kubaki ile intellectually katika hali ya afya.
za hadithi.
Kwa hivyo tunafaa kuzingatia kama jamii ya kwamba hii wiki watoto wangefunga. Na ninaongea kama mzazi pia, si ati kama mwanasaikolojia.
Na kabla hujajibu hilo swali la athari na suluhu tunaweza kupata, nataka mtaalamu wa elimu pia ajibu swala hilo, maanake ulisema unazungumza na washikadau katika sekta ya elimu. Je, mmezingatia yale ambayo Esther anazungumzia kwamba hii wiki ilifaa kuwa ni wiki ya likizo, na pia mmezingatia yule mtoto wa mashinani?
Ndio.
Kabisa kabisa Jen. Labda nitatolea mfano mmoja kwamba kuna sehemu inaitwa Rapids Camp, na hii ni eneo ambayo kunakuwa na falls. Unaruka unaangukia falls ya maji labda kama mita 40.
Mm.
Na nilipokuwa nikijifunza mara ya kwanza kuruka kwenye ile sehemu, unapatiwa maagizo, unaambiwa kwamba utakaporuka katikati ya utakapokuwa umeruka na ufikie majini, hutajua kwamba bado unaishi ama huishi.
Mm.
Kile utakachokuja kukigundua ni wakati ambapo utaangukia yale maji, manake utaangukia kwa sauti kubwa. Na utapoangukia yale maji usifanye chochote, uwe mtulivu, ukae pale, maji yatakufikisha hadi chini. Utakapoendelea kuwa mtulivu, maji yatakuleta tena hadi juu, na kisha yale maji yatakusafirisha hadi ufike eneo lililo salama. Nafikiri ni muhimu katika sekta ya elimu kuelewa kwamba utulivu ni kitu muhimu sana. Utulivu ni kitu muhimu sana. Na kwa wengi ambao hawajui, miaka 10, miaka 5, miaka 20 kutokea sasa, kuna watu ambao wataangalia na kupiga kumbukumbu kule nyuma na kusema kwamba kipindi cha mwaka 2020 wakati wa maambukizi ya corona ni wakati muhimu sana katika maisha yangu, kwamba nilijifunza mambo mengi sana ambayo nisingeweza kujifunza iwapo maisha yangeendelea jinsi yalivyokuwa yakiendelea. Na nafikiri hili ni muhimu sana kwa hasa wale ambao wanasukuma sana kuhakikisha kwamba ratiba ya elimu inaendelea jinsi ilivyokuwa ikiendelea. Manake kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Kuwepo na ule utulivu ni kitu muhimu sana.
Hivyo basi mnapendekeza nini ili kuwe na usawa? Maanake kama tu kwa mfano kama binadamu, kuna ule tu mtoto wa mashinani yule mimi namtetea, naomba unisikize, naomba unisikize.
Sasa nataka sasa nije pale, nataka sasa nije pale, nataka sasa nije pale kuhusu hatua za serikali.
Kuna ule mtoto ambaye ako mashinani atahisi tu kwamba bado hakuna usawa hapa.
Naam. Naam.
Kweli, ni kweli.
Maanake akiangalia kama yule alivyosema huko Langas, anasema wale wako na internet, wale wako na nini, lakini huyu mtoto, nyinyi ambao mko kwa sekta ya
Ni ukweli.
Sasa nichukue hatua ya kuelezea mambo mawili matatu.
Jambo la kwanza, labda ni kutojua ama kujua, serikali kuanzia mwaka 2013 ilikuwa na mpango wa kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wote wanaojiunga na darasa la kwanza wanapata laptops. Sote tunaelewa changamoto zilizotugubika katika kufikia swala hili. Na hii ni fursa nzuri sana kutueleza kwamba wakati ambapo tunawekeza kwa watoto wetu, tusicheze na maisha yao. Manake iwapo zile 70 billion zingetumika kwa njia ifaayo, tusingekuwa tunazungumza yale ambayo tunayazungumza kwa sasa. Na rais alikuwa makini sana kusema kwamba naamini kwamba ni vema kuwekezea maisha ya watoto wetu, lakini watu wengi hawakuweza kuliamini hilo. Leo hii tunaangalia na kulia kinywa vianda vili kinywani kwamba laiti tungalijua tungalitumia zile rasilimali kwa njia ifaayo. Hata hivyo, baada ya maambukizi haya kuanza, serikali ilichukua hatua gani? Serikali iliweza kusimamisha shughuli zote za masomo ya moja kwa moja darasani, na ikasema kwamba kumekuwa na mpangilio wa kujaribu kuweka curriculum kwenye mtandao, kile tunasema kwamba Kenya Education Cloud. Na ikasema kwamba kwa ushirikiano pamoja na kampuni ya Safaricom na vituo vya televisheni pamoja na hao wale ambao wanatoa signals, kusema kwamba tunaweza kutolea kwa njia ipi zile fursa zikaweza kuongezeka. Ukweli wa mambo ni kwamba unapoanza hutaweza kuwafikia watu wote. Kwa hivyo serikali ikasema kwamba chochote kile ambacho tunaweza kukifanya ili kufikia wale ambao tunaweza kuwafikia. Lakini hata hivyo tumeelewa kwamba ile teknolojia ambayo inatumika si yote tu ambayo iko kwenye televisheni. Kuna teknolojia ambayo inaweza kuwekwa kwenye kompyuta, kuna teknolojia ambayo inaweza kuwekwa kwenye laptops, na pia kuna teknolojia ambayo inaweza kuwekwa kwenye simu, na mwisho kabisa kuna teknolojia ambayo inaweza kutumika kwenye redio. Manake lengo la kimsingi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba huwafundishi watoto jinsi ambavyo wangekuwa wanasoma wakiwa shuleni, bali ni kitu ambacho pia kinachangia wasiweze kurudi nyuma jinsi anavyosema. Manake kuna kile tunasema kwamba retrogressing. Ni muhimu kwamba mtoto aweze kubaki na kile ambacho yuko nacho kwa sasa kuliko akipoteze chote alichonacho.
Naam.
Kwa hivyo tusiseme kwamba kwa sasa elimu ambayo inatendeka itaweza kulinganishwa na ile ambayo ingetendeka wakati ambapo watoto wako shuleni. Kwa hivyo hatua ya sasa ambayo inaendelea, na hata wakati huu tunapozungumza watu wapo kwenye mikutano, kuhakikisha kwamba ni kwa jinsi vipi tunaweza kutolea elimu zaidi kupitia vifaa kama vile redio. Manake 90% ya Wakenya wana redio. Hasa kule vijijini watu wengi sana wanafikiwa na redio. Kwa hivyo iwapo naweza kutenda jambo lolote ambalo linatolea fursa ya kufanya partnership, mahusiano na vile community radio stations ambazo kiwango cha kuwekeza pale ni kidogo, zile lessons zinakuwa loaded pale, wanafunzi wanaweza kupata kitu kidogo ambacho kinaweza kuwafaa. Hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunafidia kwamba watoto wote wasipoteze kila kitu, bali wanaweza kuwa na kitu kidogo.
Wasipoteze.
Na hii ni hatua ambayo lazima ikaweze kupongezwa na kuinvite a lot of private sector players ambao wako wengi sana.
Na pia
Leo hii nimekuwa na mkutano na baadhi yetu tukijaribu kuzungumza kwamba ni kwa jinsi vipi we can bring in a lot of private sector players ambao wanaweza kusaidia zaidi. Kama kuna watu ambao hawana redio wanaweza kusaidiwa wakapata redio. Kuna watu ambao wanajenga kutumia kile tunasema kwamba social interventions, labda unaenda kwenye familia ambayo ndio kweli labda hawana redio, lakini hata pia chakula hawana. Kuna private sector ambao wanaingilia kusema kwamba hatuwapi tu ile redio pekee, labda ile redio utapata wapi makaa, zile betri za kuweka, wanapatia mpaka solar chargers, na unaona zingine zinakuja mpaka na light. Kwa hivyo ni harakati ambayo huwezi kupata suluhu kwa siku moja, lakini mazungumzo yanaendelea kwa wakati huu kuwahusisha watu wengi zaidi ili kuhakikisha kwamba yule mtoto aliye kule nyuma kabisa, yule mtoto aliye kule Garsen, yule mtoto aliye kule Lokichar, yule mtoto ambaye yuko kule kwangu kule Mwivona kule ukielekea Lugari stesheni, anaweza kuwa na fursa ya angalau kupata kitu kidogo.
hivyo basi unasema mazungumzo yanaendelea. Ndio.
Manake wote hawezi kuwa kwenye Google Classrooms. Kuna wale ambao tuko kwenye Google Classrooms kama mimi, lakini hatuvioni kama ni vitu vya kimsingi sana. Manake maisha yanaweza kuendelea bila to complicate life jinsi ambavyo tunaicomplicate kwa sasa.
Naam, Esther, uko unataka kuchangia?
Nilikuwa nataka kusema hata wakiendelea kutafuta njia ya kufikia huyo mtoto yuko mashinani, nataka kuambia watu wako mashinani, kutangulia sio kufika.
Naam.
Hata kama wengine wako Google Classroom, wewe hivi sasa unaweza jifundisha mambo ingine yasiyo ya shule na ni ya maisha.
Kabisa.
Ukirudi shuleni utakuja na usome na uendelee na uweze hata kuwapita hata zaidi.
Na tunaweza zungumzia hata mbinu wanazotumia, maanake kuna ule mmoja alikuwa anasema hata unaweza chukua tu vijiti
Kabisa.
Ni ukweli.
mkaamua, labda unaweza zungumzia
Ni ukweli, ni
Kabisa kabisa kabisa.
hayo mambo ambayo
ukweli.
Yeah.
wanaweza kufanya huko mashinani.
Haya mambo ya pressure ambayo yanaletwa na mijini haya, sidhani kama yanafaa sana kwa Kwa kukua kwa watoto.
Ni
Labda tuwapatie
Labda
ukweli, ni ukweli.
fursa watoto wakue, tutumie wakati huu kutulia kidogo kuliko kujaribu kuonyesha kana kwamba wengine hawapati kile ambacho wanakistahili. Huku kutangulia
Kwa sasa unaweza angalia ni nini iko katika mazingira yako unaweza tumia.
mazingira.
Kuna hizi michezo unaweza cheza. Kuna ile mchezo tulikuwa tunacheza tukiwa watoto, ile unachukua karatasi, unaandika jina ya msichana, jina ya kijana, jina ya nchi. Unajua ile unaanza na tuseme letter A, hiyo unajifundisha bado. Unaandika chakula, unaandika mchezo. Hiyo ni mchezo ya kukusaidia hata kuendelea na masomo.
Unaweza chukua kama alivyochukua ile socks ukatengeneza mpira.
Ndio unatengeneza mpira, mzazi anaweza kakufundisha kupika, mzazi anaweza kakufundisha kutengeneza nyumba, mambo ya usafi. Saizi kama ukiangalia dunia inarudi katika yale mambo ya kimsingi. Kwa hivyo pia sisi kama jamii na familia hatufai kuzingatia mambo ya, unajua, ya teknolojia na ya kucomplicate maisha. Pia sisi turudi kwa yale ya msingi na ile ya kusema kama tunafaa kusurvive na kuendelea kama binadamu, ni nini tunafaa kujifundisha hivi sasa. Na hata kama unasoma uko kwa Google Classroom na hausomi, kutangulia sio kufika. Hivi sasa tunafaa tuzingatie kisaikolojia, tunajiweka katika afya ili tukitoka katika hili janga tunaweza anza kujijenga upya na tusonge mbele.
Naam.
Kwa hivyo hata kama hausomi, kama kisaikolojia unajichunga vyema, tukirudi na tutoke katika hili janga, utaweza kusoma na uweze kufikia wale wanaosoma.
Na kujichunga, ujichunge vipi kisaikolojia? Maanake kuna ule mzazi alikuwa amezungumzia athari yake.
Ndio. Na hata kwanza nikizingatia mambo ya wazazi, mimi ni mzazi na naweza sema kwa ukweli, wazazi kuna wakati tunafika tunasikia ni kama kichwa itaruka, kweli ama uongo?
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tusiseme ati mambo yako sawa na wazazi. Kwanza kama mzazi we mwenyewe ujichunge we mwenyewe kisaikolojia, ujichunge, usilete hiyo stress uko nayo katika watoto wako.
Hayako sawa
Kwa hivyo we mwenyewe jitafutie ratiba yako ya kujichunga. Lakini kwa watoto wetu ni tujenge ratiba wanaweza fuatilia siku ndani siku nje, ili waweze kuona kwamba maisha haiko imetingizika sana. Kwa hivyo mnaweza amka mfanye hata kama ni mazoezi nusu saa. Nimeona sana sana saizi wazazi wanapeleka watoto watembee nje kama dakika 20, 25. Mkirudi mkuwe na tuseme kiamsha kinywa, mkuwe na tuseme kama wakati wa kuomba, alafu utengee watoto wakati wa kusoma kama ni masaa 2, usiwapatie tena masaa mengi sana.
kabisa.
Baada ya hapo mnatenga pia wakati wa kucheza. Mambo ya kucheza kwa watoto ni muhimu sana. Kama sisi kwa watu wakubwa mambo ya kufanya kazi. Kwa hivyo pia kupunguza hiyo mambo ya stress, watoto wanafaa kucheza. Kwa hivyo utenge kama risali moja ili watoto waweze kufanya nini? Kucheza. Alafu pia mpange wakati kama familia mnaweza kuja pamoja. Sio lazima mshinde pamoja tena kama familia. Hiyo stress itapanda. Na naelewa hivi sasa pia wazazi lazima wafanye kazi. Lakini katika hiyo ratiba ni mtakula chakula cha mchana ama cha jioni, mtafanya mchezo mgani kama familia ili muweze pia kwenda kuzidi kujuana. Alafu pia mtenge wakati wa kuamka na wakati wa kulala. Kama mzazi, vile ninavyosema saa hizi, tafadhali tuepuke na mambo ya kuendelea na pombe ya kupitiza kiwango, sababu pombe inazidisha stress levels. Kwa hivyo tunafaa tujichunge sisi wenyewe kama wazazi, tukule vyema, tulale masaa yanayofaa, tufanye pia sisi mazoezi na pia tufanye kazi tunavyofaa kufanya.
Nafikiri kabisa, nafikiri nitakuwa nikikosea iwapo nitakosa kukilaani kitendo cha baadhi ya shule kuwapatia watoto mitihani wakati kama huu.
Kwa ufupi tu, alafu tuende mapumzikoni.
Hilo ni jambo ambalo halifai kabisa.
Thank you. Asante.
Serikali inaelewa kwamba utaratibu na ratiba ya masomo imesitishwa.
Kweli.
Ina faida gani kuwapatia wanafunzi mitihani?
Na tayari kisaikolojia hawako sawa.
Inaenda kuwafaa nini? Tayari saikolojia yao wanazungumza na wenzao ambao hawafanyi mitihani. Nafikiri hata kama ni kuonekana kana kwamba kitu tulikuwa kisema kwamba kujipendekeza, sijui, lakini sasa ni kujipendekeza kwa nani? Manake halifai kabisa kwa ajili ya ile saikolojia ya watoto. Sidhani kama shule yoyote ambayo inatumia mihimili ifaayo katika kutolea elimu bora ingekuwa inajihusisha na vitendo kama vile kuwapa watoto mitihani wakati wa kipindi kigumu kama hiki.
Na vitendo kama na tunatumai kama mdau wa elimu utaweza pia kuzungumza na wadau wenzako katika Wizara ya Elimu na kuelezea kwamba
Ugumu ni kwamba kutekelezwa kwa mambo kama haya, manake haya ni personal responsibility.
Ya kama shule.
Nafikiri kama jamii tunafaa kuacha kuzingatia kwamba umefaulu katika maisha sababu umepata A ama katika masomo unaendelea vyema. Kuna vipengo vingi sana za maisha unaweza kuwa unafanya vyema na kuonyesha kwamba unafaulu, sio masomo tu.
Haya.
Kabisa. Naam.
Naam, endelea kusema nasi. Kuna mmoja hapa amesema lazima nisome ujumbe wake, anaitwa Somoya. Anasema sisi tulifanya homework wiki 2, sasa tunacheza sana. Wacha tupate muda wa kucheza na watoto wetu nyumbani tuweze kubond wazazi na watoto.
Hiyo ni bora,
Haya.
Endelea hivyo kabisa Samoe, kabisa, hiyo ndio bora kabisa.
hiyo ni bora.
Endelea.